Esther Amos Bulaya atafuatana na Mheshimiwa Abdullah Ali Mwinyi. Mheshimiwa Simon Songe Lusengekile ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami nishukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti yetu ya kwanza ya utekelezaji wa ilani wa chama chetu baada ya wananchi wa Tanzania kutupa kura za kishindo sisi wabunge pamoja na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa dhati ya moyo wangu nikiwa kama mbunge mzoefu, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza mawaziri. Bajeti hii nimepokea simu kwa watu mbalimbali makini, wanasema ni bajeti ya kujitegemea. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze kamati ya bajeti, imefanya kazi ya kizalendo sana, na uzuri imefanya utafiti, imechambua vitu kwa kina. Lakini wajumbe hawa wa bajeti wengi, karibia wote, ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Niwapongeze sana, mmekesha, mmefanya kazi ya nchi, mmelisaidia taifa lenu, mmesaidia serikali yenu, mmetuletea sisi wabunge taarifa ya kamati pamoja na hotuba ya waziri, tuifanyie kazi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi katika kipindi changu hapa cha ubunge kuna kauli ilikuwa ikitumika kwamba bajeti yetu ni tembeza bakuli. Leo serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan alianza taratibu kuweka mpango mkakati wa kuhakikisha bajeti yetu inakuwa ya kujitegemea. Bajeti ya kujitegemea ni heshima kwa nchi. Bajeti ya kujitegemea ni heshima kwa taifa letu. Na alianza taratibu. Nilikuwa naangalia mtiririko kwenye miaka hii minne. Alianza kutenga trilioni 1 kwa ajili ya wadau wa maendeleo, akaja bilioni 925, mwaka jana ilikuwa bilioni 700, mwaka huu bilioni 500, ambayo ikipita bajeti yetu tunaenda kuipitisha bajeti ya kujitegemea kwa zaidi ya 74%. Na mimi niwaambie, siku tukifika hatutengi pesa kwenye eneo la wadau wa maendeleo, vita ya kiuchumi itakuwa kubwa. Mheshimiwa Waziri, tujipange kisawasawa. Kutaka nchi ijitegemee kuna misukosuko mingi, na mingine nimeisikia. Kuna sheria ambazo nataka tupitishe. Abadan, bunge hili hatutapitisha sheria za kuturudisha nyuma, kutaka kuamuliwa mambo yetu na watu wengine. Mimi niwapongeze sana. Bajeti kama hii, Mheshimiwa Waziri, tunatakiwa tuongeze nidhamu ya ukusanyaji mapato. Tunatakiwa tuongeze nidhamu ya kubana matumizi serikalini. Tunatakiwa tuongeze nidhamu ya uwajibikaji kwa watendaji wetu. Na mimi nikupongeze kwenye eneo la kubana matumizi, nimeona kuna sheria, kuna tozo ambazo umeziondoa kwenye magari ambayo yanatumia gesi pamoja na electronics, na umesema unataka kuona taasisi za serikali zianze kutumia magari yanayotumia umeme pamoja na gesi ili kupunguza matumizi ya mafuta ambayo kwa sasa mafuta yamepanda kupita kiasi, na hiyo pesa itapelekwa kuwekezwa kwenye miradi ya maendeleo. Ni jambo jema sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, usiishie hapo. Hivi mimi najiuliza, mtu sio mkurugenzi wa taasisi, sio mkurugenzi wa maeneo mbalimbali, hivi anatumia V8 ya nini ambazo zinatumia gharama kubwa kwenye mafuta? Umeelezea mpango wa kubana matumizi, twende Tuondoe na matumizi ya magari yanayotumia bajeti kubwa kwenye mafuta ili pesa hizi ziende kwenye miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Naibu Spika, nimepitia kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri. Kweli mmedhamiria kuhakikisha wawekezaji, wafanyabiashara wanakuja kuwekeza kwenye nchi yetu na watu na wafanyabiashara wanaongezeka. Nilikuwa nimepitia nimeona mmefanya mabadiliko ya sheria 55. Mmeondoa tozo na ada 374. Jamani, hili jambo halijawahi kutokea. Kwa sababu gani? Tumeamua kujitegemea. Tunataka wawekezaji waje wa kutosha. Tunataka wafanyabiashara wasipate vikwazo vya sheria, wasipate vikwazo vya tozo na ada zisizokuwa za lazima. Sasa mimi niwaombe wafanyabiashara wa Tanzania, serikali hii imetengeneza mazingira mazuri, hatuna sababu ya kuacha kuchangamkia fursa. Na sasa hivi unapozungumzia uwekezaji kwenye viwanda unahitaji umeme. Tulikotoka ni mbali. Nakumbuka kabla rais wetu hajaingia madarakani, capacity yetu ya uzalishaji umeme ilikuwa megawatt 1500. Leo Daktari Samia Suluhu Hassan amehakikisha Tanzania uwezo wake wa kuzalisha umeme ni megawatt 4522. Bwawa la Mwalimu Nyerere pale limekamilika, uwezo wake wa kuzalisha umeme, na alilikuta bado halijakamilika, uwezo wake wa kuzalisha umeme bwawa la Mwalimu Nyerere peke yake ni megawatt 2115. Target yetu kufikia 2030 ni megawatt 8000. Tutafanikiwa kwa sababu tumeongeza vyanzo vya uzalishaji, kwa sababu tunataka nchi yetu iwe ya viwanda. Mimi niwaombe tuongeze kasi ya kuwabana watendaji wazembe waweze kuchapa kazi. Lakini kwenye kupunguza matumizi ya serikali, kamati imeshauri tupunguze matumizi yasiyo ya lazima ya trilioni 1.7. Mkipunguza hayo matumizi tukajibana na kule ambako Mheshimiwa Waziri umesema, hakika tutafika. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, bungeni hapa kilio chetu kikubwa ni fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwenda kwenye mfuko wa barabara, kwenda kwenye mfuko wa REA, kwenda kwenye mfuko wa maji, kwenda kwenye mfuko wa reli. Mbali na kwamba zilikuwa kwenye ring fence, zilikuwa haziendi kwa wakati. Unakuta kota ya kwanza inapita pesa zijaenda, kota ya pili inapita pesa zijaenda, zinaenda mwishoni, mwisho wake tija haionekani. Leo bunge kupitia kamati ya bajeti imeishauri serikali, na sisi mmesikia kilio chetu, tunawapongeza sana. Sasa hivi zaidi ya 70% ya pesa zinazoenda kwenye mifuko zitaenda direct kwenye akaunti za mifuko, hazitapitia kwenye mfuko mkuu wa hazina. Ni jambo jema sana, na mimi nimependa hata zile ambazo zinapitia hazina 5% zinaenda kwenye uwekezaji SEZA na EPZ. Hongereni sana. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba nishauri kitu kwenye hizo zinazoenda, naamini utatupa majibu. Tunajua hii mifuko kuna madeni mengi ya wakandarasi takriban trilioni 3.47, lakini najua yaliyohakikiwa ni trilioni 2. Mimi niombe hizi trilioni 2 tunaomba mzilipe, lakini zisitoke kwenye hizi pesa ambazo tayari zinaenda kwenye miradi, tutakwama. Tunataka hizi pesa zinazoenda kwenye miradi ziende kwenye miradi moja kwa moja, kwa sababu kuchelewa kuwalipa wakandarasi haikuwa ishu ya hii mifuko, ilikuwa ni ishu ya kuchelewa kupeleka pesa, na wakandarasi wamekopa, wazalendo kabisa wa nchi yetu, kwa ajili ya kuhakikisha wanaijenga nchi yao. Hilo Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba mlifanyie kazi. Jambo lingine ambalo zuri Mheshimiwa Sanga amelizungumzia, grace period ya mwaka mmoja kwa wafanyabiashara wapya pamoja na wawekezaji wapya ni jambo jema, kwa sababu tumeamua Kuwekeza zaidi. Tumeamua kutengeneza mazingira wezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara wetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, kupata TIN number sasa hivi ni takwa la kisheria nchi yetu. Mtu anaweza akapata TIN number kwa ajili ya kupata leseni, anaweza akapata TIN number lakini asiwe mfanyabiashara, asijisajili, asiwe na leseni ya biashara. Nilikuwa naomba kiwango ambacho mtaanza kuhesabu cha mwaka mmoja immediately akianza biashara. Hapo ndipo ambapo tutaweza kupima vizuri na kumpa muda wa kumfanya sasa aimarike kwenye biashara zake ili mwaka unaofuata aweze kulipa kodi. Nilikuwa naomba hilo Mheshimiwa Waziri mlichukue. Lakini kwa kumalizia, sijaona mkakati wa kuhakikisha mnaviwezesha viwanda vya ndani katika kuzalisha mbolea. Sijaona mkakati wa kuhakikisha kama taifa tunakuwa tuna uwezo wa kuzalisha mbegu zetu ili kukabiliana na kupatikana kwa mbegu fake, ili kukabiliana na madalali wanaotuletea mbolea fake. Lakini hii yote ni hujuma ya kiuchumi kupitia sekta ya kilimo ambayo inatengeneza ajira nyingi, na sekta ya kilimo ndiko ambako Watanzania halisi zaidi ya 65 wako zaidi ya 65% wako vijijini.
Asante sana Mheshimiwa Esther Bulaya.
Mheshimiwa Waziri, tukifanya hivyo yale maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wa kutengeneza ajira milioni 1.7 utafanikiwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Asanteni sana.
Asante sana.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.